Naitwa Doreen Baltazari, nimetokea Make It Matter ambao ni part of organizers wa hii event. Sisi tunachofanya ni kama marketplace ambapo tuna organize artisans kupeleka bidhaa zao, yani ziweze kuonekana zaidi. So event ya leo ni more of a panel discussion ambapo wana discuss mostly women in creative sector, challenges wanazokutana nazo, mambo ambayo wamefanya, mafanikio waliopata na vitu kama hivyo. Okay, lengo la Make It Matter mwanzoni kabisa ilikuwa ni kwamba ukienda huko vijijini unakuta kwamba watu wengi wanatengeneza vitu vidogo vidogo, lakini wanaishia tu kuuza huko barabarani na walikuwa hawana marketplace ya kuweza kuuza vitu vyao. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusiwafuate wale watu na kuweza kufanya kama ikawa, yani kuleta vitu vyao dukani tukavibrand, maanake wengine wanatengeneza bila kuwa na brand, wengine wana brand nzuri lakini hawana soko. Kwa hiyo sisi tuka organize wale artisans wenye brand na wasio na brand kuweza kuwafanya vitu vyao vionekane zaidi kwa watu mbalimbali. Kutokana na connection, kwa bidhaa yako ikiwa nzuri, brand yako ikiwa nzuri, obviously utapata wateja na connection ambazo tulizo nazo. Kwa hiyo like the owner ambaye Rebecca Young ni the owner of Make It Matter, connection alizonazo tuna kupitia social media, tunapost bidhaa zao, tunaelezea bidhaa zao, kwa unakuta watu wengi wanajua na watu wengi wanakuja Make It Matter kununua bidhaa zao. Sisi tunachofanya unakuta kwamba mtu ana bidhaa yake, labda anakuja, dada, mimi nina hizi hereni nimetengeneza, lakini ukikuta kama labda hereni zinafanana, maana yake unakuta kila mtu anatengeneza hereni. Kwa kama hatutaficha bidhaa yake dukani, tunakuwaga tuna market kila Jumamosi. Kwa tutasema sisi ambacho tunaweza kukusaidia, tunaweza kukusaidia market, uwanja ambao unaweza kukutana na watu wengi. Kwa kila Jumamosi tunakuwaga tuna zile Saturday markets kuanzia saa 9 mpaka saa 2 usiku. Kwa akileta bidhaa zake pale atapata connection zaidi. Kwa hiyo ina maana biashara sio lazima uuze saa hiyo hiyo. Biashara ni kuna connection ambayo utafanya leo itakusaidia maisha yako yote. Kwa hiyo ndio tunachowasaidia pia. Hamna vigezo maalum tuseme kwamba tunaangalia hiki, ila ni mradi kitu kiwe kimetengenezwa Tanzania, kiwe kina quality nzuri. Made in Tanzania, good quality, we take it. Kuna some watakuja na kuna wengine watakuwa kwenye panel discussion kama Leandra ambaye anafanya kazi nzuri na kwa kutumia katani sisal, utakuwa umeona product zake pale. Leandra atakuwa kwenye panel discussion. Tuna Kemi Kalikawe pia ambaye yuko kwenye fashion industry anatengeneza nguo, naye atakuwa pia kwenye panel discussion, na kuna wengine kama Susan naye anaweza akawepo. Kwa wengine ambao wataweza kuwepo watakuwepo. Yeah, contacts, na pia tunajitahidi sana kuwa na relationship nzuri na suppliers wetu, manake mahusiano yetu na suppliers ndo yanafanya biashara yao izidi kukua vizuri. Kwa hiyo the way ambavyo tunahusiana na suppliers wetu ndo hivyo hivyo tunahusiana pia na customers wetu. Kwa suppliers, customers na owners relationship ndo inasaidia biashara izidi kukua. Ushauri wangu ni kwamba uthubutu. Kuna mtu kama Happiness ambaye anachora, ni mdada mzuri, yani ambaye anafanya kazi nzuri kwenye uchoraji. Kitu ambacho anakuambia ni kwamba kile kilichoko ndani yako kitoe. Thubutu, usiangalie watu wanafanya nini. Kuna ile utasema kwamba mimi napenda kuchonga lakini kwenye sanaa ya uchongaji hamna mwanamke. Kuwa wa kwanza utawa inspire wengine. Kwa hiyo ni thubutu kuwa wa kwanza, inspire wengine. Changamoto inakuja kwenye, unajua hapo una deal na watu wengi. Kwa hiyo we are supporting like watu 1,000 na kitu. Individual na organization, yani ukijumlisha wale watu ambao tunawasupport ni kama 1,000 na kitu. Kwa kudeal na hao watu inakuwa ni kazi. Kwa hiyo inabidi, ila hiyo changamoto tunavyoitatua ni kila supplier anavyokuja tunampa terms zetu na namna ambavyo tunaweza kushirikiana kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunakaa tutasema kwamba wewe biashara yako iko hivi na sisi misimamo yetu iko hivi. Kwa hiyo tutafanya 1 2 3 ili tuweze wote kwenda kwenye mstari pamoja.